Salam, vipo vya kushea lakini sio mapenzi. Mapenzi ni ya watu wawili, akiingia mtu wa tatu huwa na matatizo makubwa, kwani mapenzi ni jambo la furaha. Halafu mara zote mpenzi apendi kushea na wengine. Leo nakuletea tabia za wapenzi. Mwanamume ni mtu hatari sana. Mwanamume ni mtu hatari sana, kwa sababu mwanamume apendi kuona mwanamke mzuri anakatiza mbele yake. Mwanamume huwa na tabia kama za paka. Mara nyingi paka anapomwona panya, hufanya haraka kumkamata. Hivyo ndivyo wanamume walivyo. Na mwanamke siku zote ana mambo hatari sana. Mwanamke siku zote huwa kama manati, yeye anakuwa kama manati mara tu ndege mrembo anapokuwa juu ya mti, basi mwenye manati hayo humfyatua haraka sana. Cha kujifunza, mara nyingi tunajua wanawake mna mashoga zenu na wanamume wana marafiki zao, lakini usisubutu kumpeleka shoga yako nyumbani kwako. Na mara nyingi wanamume huwa na marafiki zao, basi mara nyingi msipende sana kuwapeleka marafiki zenu wa kiume nyumbani kwenu, kwa sababu kuna mitihani mingi. Tunaanza upande wa mwanamke. Mwanamke anapokuwa na mwanamume handsome, mambo mengi hutokea. Mwanamume handsome ana sifa nyingi sana. Kwanza, huvutia. Pili, kila mwanamke anayemuona huwa anatamani awe naye. Hivyo ni kosa kubwa kabisa kwa mwanamke kumchukua rafiki yake wa kike kumpeleka nyumbani kwake kwa mumewe ambaye ni handsome, naye pia ni mwanadamu, umtamani mume huyo. Mwisho wa siku utakuja kuyaona yatakayotokea, atakuchukulia. Lakini mwanamke pia ni bidhaa hadimu sana. Unapokuwa na mwanamke mzuri kabisa, unatakiwa huwe makini sana juu ya marafiki zako, kwani unapokuwa na mwanamke mzuri huvutia wanamume wengi, na mwanamke mzuri huvutia sana sana, watu huwa wanampenda. Hivyo uruhusiwi kumchukua rafiki yako na kumpeleka nyumbani kwako, kwani mwanamume hupenda mwanamke mzuri na mwanamke hupenda mwanamume mzuri. Mwanamke bwana ana mambo mengi sana. Mwanamke mzuri, mrembo, anapendeza na kuvutia kabisa, ambaye ni mkeo, basi mara nyingi yeye hupenda raha katika maisha yake, huwa hapendi stress kabisa, hupenda kuenjoy mara nyingine hata bichi na mpenzi. Hivyo basi kama wewe umpeleki huyo rafiki yako, atamchukua na kumpeleka huko, atampeleka huko na kumshawishi sana, kwa sababu wewe umemwonyesha. Lakini mwanamume pia ana tabia tofauti tofauti. Mwanamume handsome naye hupenda starehe na hupenda kuenjoy na wanawake. Hivyo basi unapomchukua rafiki yako kupeleka nyumbani, atamchukua mkeo na kumwonyesha maeneo ambayo ataenda kuenjoy naye kabisa. Hivyo basi utatafuta matatizo mengine. Wanawake ni watu hatari sana, halikadhalika na wanamume ni watu hatari sana. Hivyo basi utakuja kujuta mara tu utakapogundua mpenzi wako amechukuliwa aidha na rafiki yako wa kike ama wa kiume, na wanaenjoy kimapenzi. Hiyo hali itakupeleka katika wakati mgumu sana. Kumbe sababu ni wewe. Ukishajua una mwanamke handsome au mwanamume handsome, mwanamke beautiful, basi usijaribu kumpeleka nyumbani kwako. Hivyo basi mwanamke utaanza kulia baada ya kugundua kwamba shoga yako anakusaliti na kumchukua mumeo ama mpenzi wako. Lakini mwanamume pia utaanza kulia hovyo hovyo kama jibwa ambalo halikujua wapi lilipojikwaa, Kumchukua mwanamme handsome na kumpeleka nyumbani kwako. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante.